Hii ni Uhondo TV kikusogezea taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Kubwa zaidi ni chapisho lililotolewa na aliyekuwa meya wa Ubungo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Boniface Jacob, kupitia ukurasa wake wa Twitter, ambapo alitoa chapisho lililokuwa linahusu kiongozi wa halmashauri ya wilaya ya Mafia kumfanyia kitendo cha ukatili mfanyakazi wake wa ndani, yani house girl. Chapisho hilo lilisomeka hivi: Nimepokea taarifa mbaya kutoka halmashauri ya wilaya ya Mafia inayohusu kiongozi mkubwa wa halmashauri hiyo kumbaka mfanyakazi wake wa ndani, yani house girl, ambaye ana umri wa miaka 16. Vyombo vya dola wilayani Mafia vyote vinafahamu, lakini kwa masikitiko makubwa wameamua kumsaidia mwenzao kwa kumlazimisha binti apokee fedha ili wamalize kesi. Akamtag Waziri Gwajima, msaidieni huyu binti apate haki yake. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima akareply posti hiyo na kusema, habari za kazi, tumepokea. Unaweza kumpa mlalamikaji tafadhali namba yangu? Akataja mawasiliano yake kwa ajili ya kusikilizwa zaidi. Nasubiri, shukran. Baada ya Waziri Gwajima kutoa namba zake kwa ajili ya mawasiliano na watu wa karibu kwa ajili ya kupata undani wa jambo hilo, akatoa posti yake iliyokuwa inasema, asante sana kunitag na kwa ushirikiano. Kwa kutoa namba yangu tayari nimepata mrejesho wa jamii ambao umenisaidia na mimi kutoa ushirikiano kwenye mamlaka itakayohusika na kufuatilia jambo hili kwa mujibu wa sheria stahiki. Tuendelee kushirikiana, ulimwengu wa sasa ni kijiji kidogo. Ndipo wadau mbalimbali na wananchi wakatoa maoni yao, na miongoni mwa waliotoa maoni yao ni Dadiana, yakasema kazi nzuri, unapaswa kutiwa moyo kwa kweli. Dr. Gwajima akareply akasema, Mungu atutie moyo sote, maana hatua zetu zinaikanyaga ile dunia iliyotabiriwa, dunia inayohitaji neema ya hekima tu, ila tutapata kwa ushindi wa utukufu wa Mungu. Tuendelee kushirikiana daima. Na Timothy Mwakasekele yakasema, my appreciation for your hard work. Wizara yako ni ustawi wa future generation, ingawa kuna vikwazo vingi. There is a need for establishing Children and Young People Protection Tanzania Act kitokane na Wizara ya Afya, Home na Jamii chini ya kamishna mmoja. Mwingine akasema hakika umeupiga mwingi sana, ubarikiwe mheshimiwa. Mzizi Mkuu akasema imeisha hiyo, Zuhura keshafanya yake, ambapo yeye akaposti utenguzi uliofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wa Bwana Kasim Seif Ndumbo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mafia, ambao umefanyika Aprili 18 mwaka 2024 Istanbul. Ndipo Robert Mreme yakasema kwa mara nyingine hongera kwa kazi na wengine wajifunze. Mzizi Mkuu yeye akaongeza maoni yake akasema keshaliwa kichwa mkurugenzi wa Mafia usiku huu huu. Abel Alfred akasema huu ndio uwaziri sasa, sio kununua influencer kufanya propaganda. Hongera. Koleni akasema oh, safi sana, Mwenyezi Mungu akulipe heri, unaitendea haki nafasi yako. Amie akasema kazi nzuri Mheshimiwa Waziri, Mungu akupe afya njema. Regnald Kimbawala yeye akatoa maoni yake akasema kazi nzuri waziri wetu. Maoni ya wadau na wananchi ni mengi yakimsifia waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum kwa hatua hiyo iliyochukuliwa, huku wengine wakisema wasimletee janja janja, wengine ikiwa ni kumpongeza na kumwombea Mwenyezi Mungu ambariki zaidi. Naam, hivyo ndivyo hali ilivyo katika mitandao ya kijamii, kubwa zaidi ikielezea tukio hilo ambalo limefanyika la ukatili. Hii ni Uhondo TV kikuletea taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri katika maeneo mbalimbali.